Yes, habari Afrika, habari Tanzania. Lakini vile vile katika kipindi cha The Challenge kwa udhamini mkubwa wa maji ya Uhuru Peak yanayozalishwa na Suma JKT Bottling Company Limited, ila vile vile wadhamini wetu Suma JKT Chang'ombe Furniture, bila kuwasahau wadhamini wetu Suma JKT Catering. Yes, dada, mambo vipi?
Poa.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Maria Swanga.
Maria Swanga. Da Maria, hivi kwa nini saluni nyingi za kike hazina TV wala redio?
Saluni nyingi za kike hazina TV wala redio kwa kipindi cha nyuma kidogo, tofauti na kipindi hichi. Tunasemea kama 2018 19, kweli saluni nyingi zilikuwa hazina TV wala redio, lakini kwa sasa hivi at least kuna mambo baadhi ya saluni yameongezeka. Kwa hiyo na wenyewe wenye saluni sasa hivi wamejitahidi kuweka TV. Ukikosa TV utakuta redio. Na TV ambazo tunazikuta baadhi ya maeneo ya saluni, kama unaweza kukuta kuna saluni labda yani bado ya kizamani fulani hivi, unakuta viti vya plastiki, yani unakuta vitu vya kizamani, madraya yale ambayo ya kusimamisha hivi, tofauti na haya hapo. Kwa hiyo yani TV za nani, saluni za hivyo tunakuta zile TV za vichogo. Unakuta mtu nyumbani katoa ile ya kichogo, sasa kapeleka flati nyumbani. Na unakuta nyingine unakuta imeharibika, lakini ina redio tu kwa ajili ya kupiga piga music. Tofauti ya TV zile na yani tofauti ya saluni zile na saluni za sasa hivi kidogo zina utofauti.
Zina utofauti.
Kwa sababu hata saluni za sasa hivi zina sofa kama unavyoona, tofauti na zile za kizamani zenye viti. Saluni za sasa hivi unakuta wanapaka makeup tofauti na zamani. Zamani unajua makeup haikuwepo. Tulikuwa tuna zile poda nyekundu. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo saluni zinavyozidi kuimarika.
Kwa hiyo unasema kwa kipindi kile sasa kama unavyosema, kwa ndio ile ilikuwa inapelekea watu labda wanasema saluni za kike zinakuwa zinazalisha umbea mwingi sana.
Kipindi kile mtu yani kipindi kile mtu aangalie TV saluni ili iweje na umbea atapiga saa ngapi. Saluni za zamani kwa kweli zilikuwepo zina umbea. Ukitoka pale umesuka, yani ukinyanyuka tu.
Topic na ama inakuwa kwa
Nyanyuka usemwe. Kama ulisikiaga huo msemo nyanyuka usemwe. Yani ukinyanyuka tu huku nyuma sasa gumzo linaanza. Tofauti na saluni za sasa hivi. Kwa hiyo zamani TV kama wangekuwa wanaziweka masaluni, at least zingepunguza umbea.
tuseme ule msemo ulikoanzia ni saluni.
Nyanyuka usemwe.
Okay.
Yani ukisikia mtu nyanyuka usemwe, ba mtu hawezi kusema. Mtasemana saa ngapi mnakula bia? Lakini saluni za kizamani ilikuwa ni hatari.
Lakini hii pia ndio ilikuwa inapelekea kwamba dadas wengi saluni ndio ilikuwa inapelekea kuibiana mabwana.
Ni kweli unakuta umekaa zako saluni, anakuja mteja sasa. Unajua mkishakaa saluni hata kama hamfahamiani, kutokana na kile ambacho mnakifanya pale kwa wakati ule na muda ule, lazima mtakuta mnaongea, mnapiga stori, mwenzio katoa mada hii mnachangia, Ndo ile inatokea shoga yangu, na kwenye hizo mada utakuta yani jana nilienda kwa bwanangu fulani, kuna moja mbili tatu alinifanyia. Kumbe wewe vile unavyojielezea huko katika story, mwenzio huku pembeni anasema kumbe bwana yake anampenda. Sasa subiri. Naomba dada simu yako, nataka nimpigie mtu, mimi simu yangu haina salio. Unampa. Ndo kwenye kumpa hapo unakuta mtu anachukua sasa namba ya bwanako anamtafuta kwa mtindo huo sasa. Na kama mwanaume naye anatafutwa ndo hajielewi, unakuta ndo hivyo tena anaangukia upande wa pili.
Kwa hiyo wanasema kwamba mwanamume ni vigumu akitongozwa ni vigumu kukataa. Ni kweli?
Wewe hivi tu tutolee mfano. Kwa mfano tuishi katika mifano sasa, kwamba sasa mimi hapa Maria nakuja sasa kwako wewe. Bwana, mimi mwenzio nimekuelewa, kuna moja mbili tatu. Ukiniangalia Maria wa watu sio mzuri sana, sio mbaya sana, lakini ni mtu ambaye nafaa kabisa kwa matumizi ya binadamu. Utanikataa ndugu yangu?
Mimi nakataa.
Sio kweli wewe, acha utani. Sio kweli bwana, acha utani. Sio kweli.
Kwa hiyo kupitia hilo unaweza kusema kwamba ndio maana labda madada wa saluni hizi tunasemea barber shop wanaongoza kwa kuiba waume za watu.
Yaani hao wa barbershop kwa kweli ndio wametia fora.
Wametia fola kwa asilimia kubwa tena kuliko hata saluni za kike. Lakini hizi barbershop wadada kwanza kuna namna wana mavazi yao ambayo sasa yani sio niweke katika kundi gani. Alafu pia kuna huduma kweli wanazitoa, ni huduma nzuri, lakini wanazidisha. Yani mnakuta mtu kabisa yani anafanya kitu kabisa yeye mwenyewe anaona sasa hivi ninachokifanya hichi nini, najua ambacho nafanya kwamba niombwe namba au nitongozwe. Na wakishatongozwa kukataa ni mtihani.
Kwani asilimia kubwa wadada wa hizo saruni wengi wanakuwa hawajaolewa?
Wewe umeolewa, mume wako atakuruhusu ufanye kazi barbershop ni uongo, kwa sababu yeye mwenyewe huenda ni mtumiaji mzuri wa hizo saruni na labda anapenda kufanyiwa massage, anapenda, kwa hiyo anajua kinachopatikana kule, hawezi kuruhusu mke wake afanye kazi. Na kama unakuta mtu labda nyumbani ana mume anaishi naye, sidhani kama ni wa ndoa, sidhani kama yule mtu ambaye yuko serious sasa na hiyo ndoa au na hayo mahusiano. Unakuta labda tu ni mtu anakuja kulala kwako siku mbili anaondoka hivyo.
Sasa kwa hali hiyo, kwa hiyo kuna haja ya kwenye majumba wake za watu wa kuwa na wawe na hizi nini product hizi za kwa ajili ya massage na vitu gani?
Binafsi, nazungumzia binafsi, mimi kweli sijaolewa, lakini nina mahusiano yangu ambayo tu yani yamekaa mkao, yani yanafaa.
Siku zote tunaweza tukala ubwabwa.
Tumwombe Mungu, yeye ndo anayejua kesho ya kila mmoja. Lakini kuna sio lazima ununue, yani niseme sijui sasa nitoe kama ushauri kwa sisi wadada, sio lazima, lakini ili uboreshe kile ulichonacho ili mwingine asipate kukuzidi. Tu mimi naomba wadada ambao tuna utu zetu ambao tunajua sawa, pika pakua au ni mume wangu, tunanunua hata mafuta tu ya nazi, tukiachana na haya parachuti, kuna yale yanaitwa mnara, kitu kama hicho, yanafaa sana kwa massage kwa wa baba.
Okay.
Unaweza kukuta mnafanyana massage wenyewe, au labda mume wako amerudi nyumbani, umeandaa beseni maji ya moto, umemtengeneza kucha, umemaliza, umemnyoosha vidole hivyo, yani umemfanyia massage ya mgongo, mabega, umemkuna kuna ndevu, Watanga wanaita kumsinga mumeo. Umeona bwana? Kwani vitu kama hivyo mwanaume anaridhika. Kama wewe ufanye, akienda saluni unazanishia kishikwa bega vizuri, mkono wa dada unatereza, kanyoshwa vidole vizuri, katengenezwa kucha vizuri, unadhani ataacha kuomba namba za simu?
Lakini kuna slogan na haya yanasemwa na wanaume wengi kwamba wanawake wengi mnapokuwa kwenye uchumba vitu hivyo huwa mnavifanya,
Tunaonyesha huba.
lakini mnapoingia kwenye ndoa hivi vitu vya yes.
Tunaanza jua kali. Tunaanza jua kali.
Sasa je, kwa hali hiyo sasa, je, mkiwa kwenye ndoa utakuwa na muda huo wa kumfanyia nani mzee massage?
Tunasema hivi, unajua kuna tofauti kati ya kabila na kabila. Kuna watu wa Morogoro, mimi nimesoma sekondari Morogoro. Watu wa Morogoro walikuwa na tabia moja, wanawacheza watoto zao. Maana kuwacheza wenyewe kwa jinsi, kwa sababu nilikuwa nafuatilia sana. Wanasema kuna baadhi ya vitu wanafundishwa. Ukija Tanga, ukija Wazaramo, ukija Waruguru, ukija wana hizo tabia. Kwa wao watu hata wakishakuwa wanataka sasa kwenda kula. Kwa mfano kama sisi kabila letu, ukiwa sasa rasmi sasa mimi naolewa naingia kwenye ndoa, mwanaume kashafanya process za kwenu, unafahamika kwao, kuna namna wanakufunda. Kama unaelewa nini maana ya mumeo, yani maana unaelewa maana ya cha kwangu sio cha mtu, lazima hilo jambo wewe binafsi kama moyo wako unapenda utafanya, kwa sababu si unampenda mumeo na hutaki mume wako ababaishwe na wa nje, utafanya. Lakini kama unaona ndoa ni jambo la kawaida, hata aje nani katika ulimwengu akuelekeze vipi, hauwezi kufanya. Na mtu kama huyo unaweza kukuta na yeye hata mambo yake, yani yeye hajali kwamba hata akitoka na mimi si nitatoka.
Okay.
Akifanya hivi na mimi si nitafanya, kwani shida nini?
Ndio mwanzo wa mgogoro sasa.
Yes, ndo hapo sasa tunaanza kupata changamoto za kwenye ndoa. Sasa ndo unamuomba mume wako, naomba niende saruni, sijui la saruni hakupi. Yaani kuna vitu anavikosa ndani, kwa hiyo unakuta upendo kwenye ndoa. Sasa tunatoka kwenye huba tunaingia sasa kwenye jua kali katika ndoa. Ndio hivyo. Tunapitia magumu ndani ya ndoa, yani mtikisiko kweli. Lakini mara kwanza kwenye uchumba unamrisha huyo baba, Msuli unamnunulia, unamvalisha singlet kama mume wangu hapa, huba kubwa zito.
Mpaka baba wa watu anaona yes.
Anaona sasa hapa ndo pa kuoa, kisha oa sasa jua ndani linaanza kumwingia.
Hatari sana.
Ndio hiyo ndo inatusababisha mtu anani mtu kabisa, unakuta mume wa mtu anatenga muda wake, mimi leo lazima niende saruni fulani kafanya jambo fulani. Unakuta mmeo dereva muda wote tu, wiki nzima yuko barabarani eh.
Anaendesha.
Akirudi mpe uba, mpe peti, ajiachie, ajue.
Dada zetu hizo sasa hivi mnakosa bwana.
Mimi ninazo tafadhali.
Eh?
Kweli tuko hivyo wengi, lakini mi uba ninalo bwana.
Lipo.
Limejaa.
Mzee ana enjoy.
Sana, yani njiwa kopa limejaa, njiwa peleka salamu.
Hatari. Sasa we ni mpenzi wa muziki?
Ndio.
Okay. Mfano tuseme Area C kuna msanii Diamond ana show. Area A kuna msanii Alikiba ana show, wewe utaenda wapi?
King Kiba.
Kwa nini?
Kwanza yani nampendaga sana Alikiba. Napenda anachoimba. Napenda yani tu nampenda jinsi alivyo, mambo yake, hata anavyoongea Kiba, anavyocheka, music yake yote. Napenda kwa kweli, anaimba mziki fulani. Vya haimbi mziki ili watu tukatike tutoe jasho. Kuna namna Alikiba anaimba tofauti na Diamond.
Okay. Kwa wasanii wa kike, Zuchu ana show Area A, Nandy Area D, wewe unaenda wapi?
Naenda kwa Nandy.
Kwa nini?
Napenda sauti yake. Napenda anavyoimba. Namtafuta kwa mtindo huo sasa, na kama mwanaume naye anatafutwa ndo hajielewi, unakuta ndo hivyo tena anaangukia upande wa pili.
Kwa hiyo wanasema kwamba mwanamume ni vigumu, akitongozwa ni vigumu kukataa. Ni kweli?
Wewe hivi tu tutolee mfano. Kwa mfano tuishi katika mifano sasa, kwamba sasa mimi hapa Maria nakuja sasa kwako wewe. Bwana, mimi mwenzio nimekuelewa, kuna 1 2 3. Ukiniangalia Maria wa watu sio mzuri sana, sio mbaya sana, lakini ni mtu ambaye nafaa kabisa kwa matumizi ya binadamu. Utanikataa ndugu yangu?
Mimi nakataa.
Ah, sio kweli wewe, acha utani.
Eh?
Sio kweli bwana, acha utani. Sio kweli.
Kwa hiyo kupitia hilo unaweza kusema kwamba ndio maana labda madada wa saruni hizi tunasema barber shop wanaongoza kwa kuiba waume za watu.
Yaani hao wa Barbershop kwa kweli ndio wametia fola. Wametia fola kwa asilimia kubwa. Tena kuliko hata saluni za kike. Lakini hizi barbershop wadada kwanza kuna namna wana mavazi yao ambayo sasa yani sijui niweke katika kundi gani. Alafu pia kuna huduma kweli wanazitoa, ni huduma nzuri, lakini wanazidisha. Yaani mnakuta mtu kabisa yani anafanya kitu kabisa yeye mwenyewe anaona sasa hivi ninachokifanya hichi nini, najua ambacho nafanya kwamba niombwe namba au nitongozwe. Na wakishatongozwa kukataa ni mtihani.
Kwani asilimia kubwa wadada wa hizo saruni wengi wanakuwa hawajaolewa?
Wewe umeolewa, mume wako atakuruhusu ufanye kazi barbershop ni uongo, kwa sababu yeye mwenyewe huenda ni mtumiaji mzuri wa hizo saruni na labda anapenda kufanyiwa massage, anapenda, kwa hiyo anajua kinachopatikana kule, hawezi kuruhusu mke wake afanye kazi. Na kama unakuta mtu labda nyumbani ana mume anaishi naye, sidhani kama ni wa ndoa, sidhani kama yule mtu ambaye yuko serious sasa na hiyo ndoa au na hayo mahusiano. Unakuta labda tu ni mtu anakuja kulala kwako siku mbili anaondoka hivyo.
Sasa kwa hali hiyo, kwa hiyo kuna haja ya kwenye majumba wake za watu wakuwa na wawe na hizi nini product hizi za kwa ajili ya massage na vitu gani?
Binafsi, nazungumzia binafsi, mimi kweli sijaolewa, lakini nina mahusiano yangu ambayo tu yani yamekaa mkao, yani yanafaa.
Yes. Siku zote tunaweza tukala ubwabwa.
Tumwombe Mungu, yeye ndo anayejua kesho ya kila mmoja. Lakini kuna sio lazima ununue, yani niseme sijui sasa nitoe kama ushauri kwa sisi wadada, sio lazima, lakini ili uboreshe kile ulichonacho ili mwingine asipate kukuzidi. Tu mimi naomba wadada ambao tuna utu zetu ambao tunajua sawa, pika pakua au ni mume wangu, Unanunua hata mafuta tu ya nazi. Tukiachana na haya parachuti, kuna yale yanaitwa mnara, kitu kama hicho.
Okay.
Yanafaa sana kwa massage kwa wa baba. Yeah, unaweza kukuta mnafanyiana massage wenyewe, au labda mume wako amerudi nyumbani, umeandaa beseni maji ya moto, umemtengeneza kucha, umemaliza, umemnyoosha vidole hivyo, yani umemfanyia massage ya mgongo, mabega, umemkuna kuna ndevu, Watanga wanaita kumsinga mumeo. Umeona bwana? Kwani vitu kama hivyo mwanaume anaridhika. Kama wewe ufanye, akienda saluni unazanishia kishikwa bega vizuri, mkono wa dada unatereza, kanyoshwa vidole vizuri, katengenezwa kucha vizuri, unadhani ataacha kuomba namba za simu?
Lakini kuna slogan na haya yanasemwa na wanaume wengi kwamba wanawake wengi mnapokuwa kwenye uchumba vitu hivyo huwa mnavifanya,
Tunaonyesha huba. Huba.
lakini mnapoingia kwenye ndoa hivi vitu vya yes.
Tunaanza jua kali. Tunaanza jua kali.
Sasa je, kwa hali hiyo sasa, je, mkiwa kwenye ndoa utakuwa na muda huo wa kumfanyia nani mzee massage?
Tunasema hivi, unajua kuna tofauti kati ya kabila na kabila. Kuna watu wa Morogoro, mimi nimesoma sekondari Morogoro. Watu wa Morogoro walikuwa na tabia moja, wanawacheza watoto zao. Maana kuwacheza wenyewe kwa jinsi, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia sana. Wanasema kuna baadhi ya vitu wanafundishwa. Ukija Tanga, ukija Wazaramo, ukija Waruguru, ukija, wana hizo tabia. Kwa wao watu hata wakishakuwa wanataka sasa kwenda kula. Kwa mfano kama sisi kabila letu, ukiwa sasa rasmi, sasa mimi naolewa naingia kwenye ndoa, mwanaume kashafanya process za kwenu, unafahamika kwao, kuna namna wanakufunda. Kama unaelewa nini maana ya mumeo, yani maana unaelewa maana ya cha kwangu sio cha mtu, lazima hilo jambo wewe binafsi kama moyo wako unapenda utafanya, kwa sababu si unampenda mumeo na hutaki mume wako ababaishwe na wa nje, utafanya. Lakini kama unaona ndoa ni jambo la kawaida, hata aje nani katika ulimwengu akuelekeze vipi, hauwezi kufanya. Na mtu kama huyo unaweza kukuta na yeye hata mambo yake, yani yeye hajali kwamba hata akitoka na mimi si nitatoka.
Okay.
Akifanya hivi na mimi si nitafanya, kwani shida nini?
Ndio mwanzo wa mgogoro sasa.
Yes, ndo hapo sasa tunaanza kupata changamoto za kwenye ndoa. Sasa ndo unamuomba mume wako, naomba niende saluni, sijui la saluni hakupi. Yani kuna vitu anavikosa ndani, kwa hiyo unakuta upendo kwenye ndoa. Sasa tunatoka kwenye huba tunaingia sasa kwenye jua kali katika ndoa. Ndio hivyo. Tunapitia magumu ndani ya ndoa, yani mtikisiko kweli. Lakini mara kwanza kwenye uchumba unamlisha huyo baba, msuli unamnunulia, unamvalisha singlet kama mume wangu hapa, huba kubwa zito.
Mpaka baba wa watu wanaona yes.
Anaona sasa hapa ndo pa kuoa, kisha oa sasa jua ndani linaanza
Hatari sana.
Ndio hiyo ndo inatusababisha mtu anani mtu kabisa, unakuta mume wa mtu anatenga muda wake, mimi leo lazima niende saluni fulani kafanya jambo fulani. Unakuta mmeo dereva muda wote tu, wiki nzima yuko barabarani, Akirudi mpe uba, mpe peti, ajiachie, ajua.
Anaendesha. Dada zetu hizo sasa hivi mnakosa bwana.
Mimi ninazo tafadhali. Kweli tuko hivyo wengi, lakini mi uba ninalo bwana.
Lipo.
Limejaa.
Mzee ana enjoy.
Sana. Yani njiwa kopa limejaa, njiwa peleka salamu.
Hatari. Sasa we ni mpenzi wa muziki?
Ndio.
Okay. Mfano tuseme Area C kuna msanii Diamond ana show. Area A kuna msanii Alikiba ana show. Wewe utaenda wapi?
King Kiba.
Kwa nini?
Kwanza yani nampendaga sana Alikiba. Napenda anachoimba. Napenda yani tu nampenda jinsi alivyo, mambo yake, hata anavyoongea Kiba, anavyocheka, music yake yote. Napenda kwa kweli, anaimba mziki fulani. Vya haimbi mziki ili watu tukatike tutoe jasho. Kuna namna Alikiba anaimba tofauti na Diamond.
Okay. Kwa wasanii wa kike, Zuchu ana show Area A, Nandy Area D. Wewe unaenda wapi?
Naenda kwa Nandy.
Kwa nini?
Napenda sauti yake. Napenda anavyoimba.
Okay.
Napenda sana Nandy. Katika Wasanii wa kike, Nandy yupo moyoni mwangu sana.
Yaani ile kapo yao pia ndio inakufanya umpende zaidi au nini?
Yaani napenda sauti yake, lakini pia kapo yao inanifanya pia nizidi kumpenda. Unajua kuna namna wasanii wanashindwa kujijengea heshima. Kwa hiyo Nandy kuna kanamna ana heshima. Na yani ana heshima pamoja na anavyoishi na mtu wake. Yani ni sijui nizungumziaje, kuna clip fulani alishai kuiposti anamnyoa mume wake ndevu. Mimi napenda sana mtu anayekithamini cha kwake. Napenda. Kwa hiyo napenda jinsi anavyoimba, napenda maisha yake ya nyumbani, napenda anavyoishi na mtoto wake. Nandy ashatoa chuchu akawa mnamnyonyesha mwanae. Hamna msanii, mimi sijawahi kumuona msanii ananyonyesha hadharani hivi. Lakini Nandy ananyonyesha, ananyonyesha kabisa, mtoto ananyonya vizuri tu, hajali yani kwamba mimi ni msanii sijui ni.
Sasa unawaambiaje dada zetu ambao wanapenda kuchukua waume za watu?
Unajua wanasema cha peke yako kaburi. Sasa hivi hata kaburi mnazikwa wawili, mimi nakwambia. Sasa hivi hata kwa sababu wewe umezikwa mwaka 80 na ngapi huko, kaburi lako limepotea, Mnyamwezi akaja akachimba hapo akazikwa mwingine, mnakuwa wawili. Lakini tu mimi nataka kusema kitu kimoja, mla cha mwenzie na chake siku zote huwa uriwa. Yaani wewe umekisha kitafuna cha mwenzio kweli kweli. Amini ninachokwambia, kama Mungu analipa duniani na tunathibitisha kwamba hichi kilichofanyika ni
Dada Mariam, kuna hii kasumba ambayo imezuka sasa hivi. Dada wanaweza kuwa ni dada sio mishangazi, lakini dada wenyeji fulani miaka 35 au kurudi, ambao anakuwa na uwezo, anatafuta kijana baada ya kuona labda maybe amesafa sana hajaolewa, lakini anatafuta kijana anampa mahari ili aende akatoe kwao. Hii unaizungumziaje?
Sasa hivi wakaka ndo wanataka hiyo mishangazi. Kwa hiyo hawataki kuishi na watu lika lao. Kwa hiyo unakuta sasa mdada kuna magumu anapitia katika mahusiano, anamuona labda, unajua kuolewa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kama ilivyo kuzaa. Umeona? Kwa hiyo unakuta mtu ana miaka, ana ndugu yake, mtoto hata shangazi yake kaolewa na miaka 25. Yeye mpaka anaenda kufunga 30 hajawahi hata kupelekewa barua nyumbani, labda akaikataa. Ndio unakuta mtu anacheza maskini hata tu mchezo, anapokea hela zake kadhaa, anamuomba sasa mtu ambaye yupo katika mahusiano yake katika mahusiano naye katika kipindi hicho kwamba bwana, hii milioni naomba upeleke nyumbani kama nini? Kama mahari. Unakuta tu mtu kakaa muda mrefu sasa. Lakini tu mimi niwashauri kwamba kuna watu wanaolewa, mtu anaolewa ana miaka 45. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumbia. Kitu kama ndoa kinatoka, yani ni mikono ya baraka inayotoka kwa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, kwamba sasa huyu nilimwandikia ataolewa na miaka kadhaa, sasa basi ndo umri wake umefika. Mimi nimeshuhudia ndoa nyingi sana za watu, yani watu unaona sasa huyu ni mtu mzima, lakini Mwenyezi Mungu kamwandikia kuolewa katika kipindi hicho. Kwa hiyo mtu usihangaike kwa ajili ya ndoa, kwa sababu unaweza kwenye hiyo ukakaa kwenye hiyo ndoa hata wiki tu ukajuta kwa nini ulitoa hela yako uolewe. Umsubiri Mungu atakapokupa wa kwako. Ukiona mtu hadi unachukusanya hela yako unampa mwanaume, ujue huyo sio riziki yako. Kama ni riziki yako angetafuta yeye mwenyewe, angekosa yeye angewashirikisha wazazi wake kwamba mama, mimi nataka nifanye 1 2 3, naomba mnisapoti kiasi fulani. Lakini kama wewe mwanamke ndo unatafuta umpe akakutolea, ujue hiyo sio riziki yako. Huwezi ukakaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaibariki hiyo. Mungu amebariki kwamba mwanaume na familia yake watafute waje kukulipia wewe mwanamke. Sio wewe mwanamke utafute umlipie mwanaume. Hapa sio India. Wahindi ndio wana hiyo desturi.
Wana utamaduni huo.
Wana utamaduni hiyo kwamba huo sasa kwao wenyewe sasa wa kike ndo analipa mahari kwa mwanaume. Sasa sisi kwetu Tanzania utamaduni wetu na asili yetu wa kiume ndo analipa mahari.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka unafikia hatua ya kufanya hivyo, ujue hiyo sio riziki yako, hauwezi kudumu nayo hata kidogo. Mwisho wa siku ni majuto tu.
Basi watumie salamu mishangazi na dadas, watumie salamu.
Kwa kweli sisi wadada, napenda tu kuwaambia tujaribu kufanya kazi hata kama tunao watu sahihi katika maisha yetu, ili wale watu sahihi waone kweli nilipo niko sehemu sahihi. Nao wakaka ambao wanapata mishangazi, huwezi kumpangia mtu jambo katika maisha yake. Ushauri wangu ni kwamba hata kama una huyo mshangazi, basi mtumie kwa akili, au hakikisha unafanya kitu kwa ajili ya maendeleo yako wewe baadaye, kwa sababu huyo mshangazi hawezi kudumu kwako milele, hawezi kukaa na wewe maisha yake yote.
Wewe utahangaika kutengeneza six pack, kuna mwingine atahangaika kutengeneza naye atavutiwa. Kwa hiyo huyo mshangazi anaweza akawa na wewe, akawa na mwenzio, matokeo yake ndo maradhi yanapozaliwa hapo. Yes. Kwa tu wakaka tufanye kazi, tujitume. Hizi habari za mshangazi tusiziendekeze, yani tusizipe kipaumbele. Tusiziendekeze kabisa. Kipaumbele chetu kiwe kazi. Hata kama ukipata huyo mshangazi, fanya kazi ili hata huyo mshangazi aone, kumbe huyo anaweza kufanya jambo fulani, ngoja nimpe kiasi fulani afanye na yeye biashara. Hata kama tutakopa tupo wote, lakini najua na yeye ana biashara yake. Huo ndo ushauri wangu na hizo ndo salamu zangu kwa vijana wenzangu.
Mungu akubariki sana.
Amina, inshallah.
Aisee, ulikuwa nami Kayungilo, mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi kingine. Asante.